Saa 48 kuihama nchi kwa sababu ya amani ya Mashariki ya Kati. Wakaondoka, wakatuachia laana. Inatisha, kwani simeandikwa, atakaye mlaani Israeli atalaaniwa, atakaye mbariki Israeli amebarikiwa. Na kwa muda wa miaka mingi Tanzania haikuwa na uhusiano mzuri na Israeli kwa sababu ya Mashariki ya Kati. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mji ukarudi mikononi mwa Israeli. Si unaona mambo yanakaribia eh? Mambo yanaiva sasa. Pamoja na kwamba hawakutambua hilo, pamoja na kwamba hawakutambua, hey, Mungu akainua mtu mwingine anaitwa Donald Trump. Haleluya! Yule jamaa aliingia madarakani kiajabu ajabu. Ameingia madarakani mwaka 2017. Jambo la kwanza kufanya akautangazia ulimwengu, akasema taifa la Marekani kuanzia sasa tunatambua ya kwamba Yerusalemu ni mji mkuu wa nchi ya Israeli kuanzia sasa. Dunia nzima ikachukia, Wapalestina wakarusha mawe ili kuonyesha kwamba alikuwa anamaanisha. Yule jamaa akasema sasa ninahamisha makao makuu, nahamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv ni uingize katikati ya Yerusalemu. Akafanya hivyo mchana. Bwana atusaidie sana. Akafanya hivyo mchana, watu wanaangalia. Haleluya! Kwa hiyo mambo hayo matatu yakawa yamewezekana, na hapo unabii wa Yesu aliyousema katika kitabu kile cha Luka sura ya 24, 21, ule mstari wa 24, ngoja nisome hapo. Biblia inasema hivi: wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. B ambayo ndiyo naitaka, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Bwana asifiwe. Kwa andiko hili naomba nitangaze leo kwamba majira ya mataifa yalitimia kabisa kabisa. Lini? Mwaka 2017 Donald Trump alipouambia ulimwengu kwamba Yerusalemu ni mji mkuu wa taifa huru la Israeli, hata kama wengine hawajakubali mpaka leo, lakini huo ndio ukweli. Haleluya! Mungu yupo kazini. Kwa nini nimeyasema hayo? Nimeyasema hayo kwa sababu Mungu alipoona siku zinakaribia kwisha, ndiyo maana nabii hizi za kina Ezekieli na nabii wa kina Yeremia, nabii wa kina Danieli zikatimia haraka haraka. Kwa hiyo karne iliyopita ya 20 ni karne ambayo nabii zile kubwa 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 zimetimia bila kujali watu wangapi walikufa. Unajua Mungu anapotimiza unabii haangalii. Haleluya! Kwa hiyo mambo matatu hayo yakawa yametimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaposema siku zimekwisha, natamani unielewe, natamani unielewe. Watu wengi wanajificha kwenye neno hili, wanasema Yesu alisema hakuna ajuae siku wala saa, wala mwana hajui, wala malaika hajui. Lakini huo ni uvivu wa kufikiri. Wanashindwa kuelewa kwamba Yesu alipokuwepo duniani alikuwa ni mwanadamu, alivaa mwili. Kuna mambo ambayo alikuwa hayawezi kwa sababu ya ubinadamu wake. Jamani, si ndio? Lakini sasa amekwenda mbinguni, yuko mkono wa kuume wa Baba Mungu Mwenyezi. Je, anajua au hajui? Yesu anajua hiyo kwamba hata mwana hajui. Ilikuwa ni wakati ule akiwa katika mwili.